And now we have close to 35 companies, government companies, that some we will be selling outright, others we will be bringing to the stock exchange, and therefore
Na mtazamaji, kama vile umeweza kumsikia William Samoei Ruto akizungumza, amesema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina nia ya kuprivatize makampuni 35 na pia kuuza baadhi ya government parastatals kwa watu binafsi ama kwa watu investors kutoka hapa nchi ya Kenya. Na baadhi ya zile kampuni ambazo zimekuwa affected kwa sasa ni 11. Na mtazamaji, tunataka nikusomee kulingana na jinsi ambavyo Julius Amboko alitweet pale kwa ukurasa wake wa Twitter, na alisema kwamba Kenya's National Treasury unveils new privatization program stake to divest from 11 entities including Kenya Pipeline Company. Entities include Kenya Literature Bureau, Kenyatta International Convention Center, National Oil Corporation, Kenya Seed Company Limited, Mwea Rice Mills, Western Kenya Rice Mills Limited, Kenya Pipeline Company, New Kenya Cooperative Creameries, Kenya Vehicle Manufacturers Limited, Rivatex East Africa Limited, Numerical Machining Complex. Na mtazamaji, kama umeweza kusikiza, hizo ndio zile parastatals ambazo zitakuwa zinauzwa na serikali ya William Samoei Ruto kwa investors wa kutoka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.